Na mpenzi mtazamaji, mahali popote pale ulipo, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa siha. Leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa Februari mwaka wa 2022. Karibu sana kwa moyo mkunjufu katika Dunda TV, Searching and Empowering Talents. Tunazitafuta na kuziinua talanta changa ambazo bado hazijaonekana. Hata hivyo, karibu sana kwenye mahojiano yetu hii leo. Niko na mgeni studioni ambapo tutakuwa tunaziangazia talanta na mambo mengi kuhusiana na talanta ambazo ziko katika sehemu hizi, hasa kaunti hii ya Kilifi. Mimi nafahamika kwa jina Jimmy Mambo. Karibu sana, unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na vile vile YouTube at Dunda TV. Karibu sana, leo niko na mgeni kama nilivyokuwa nimekuahidi na tayari yuko studioni. Habari ya wewe kijana wangu?
Salama salama sana.
Uko vizuri?
Niko salama sana.
Pengine majina wanakuita nani kwa niaba ya wale jamaa ambao wanatutazama pale nyumbani kwao sasa hivi?
Majina yangu kamili katika kazi yangu ya mziki najulikana kama Nellah Boy the Prodigal Son.
Naam. Nellah Boy the Prodigal Son.
Yeah.
Ama vipi?
Yeah.
Pengine serikali sasa hivi inakutambua kwa jina gani? Lile jina ambalo liko katika kitambulisho labda, ama pengine watu wanakutambua kwalo.
Jina langu kabisa naitwa Fanuel Kazungu.
Fanuel Kazungu.
Yeah.
Wewe ni Fanuel Kazungu na unajiita the Prodigal Son. Pengine mtazamaji atueleze pengine ni kwa sababu gani anajiita the Prodigal Son, alafu atuambie ni sababu gani imemfanya mpaka leo hii yuko katika studio zetu za Dunda jioni hii ya leo.
Jina Prodigal Son niliangalia katika Bible action ya yule mwanampotevu aliyochukua.
Naam. Naam. Naam.
So katika pilika zangu kusoma ile story vile nikavutiwa sana na kile kitendo chake cha kuwa alipojitambua kwamba amekuwa mkosaji na akajua kwamba bado ako na babake, bado ako na uwezo, hasa kwa sababu babake alikuwa tajiri sana, akachukua uamuzi akarudi tena kwa babake kuomba msamaha.
Naam. Ndivyo. Naam.
Ndio nikasema mimi pia ili jina linanifaa.
Wewe pia nawe kwa njia moja ama nyingine ulikuwa umeweza kutanga mbali na sasa pia umeweza kurudi nyumbani. Pengine kwa dakika moja tuambie ni kitu gani wewe unakifanya ambacho sasa hivi tumeweza kukuletea nacho hapa ndani ya Dunda TV.
Katika talenti yangu sana sana mimi ni mwandikaji wa nyimbo za gospel.
Gospel artist hiyo.
Gospel artist, alafu pia katika uimbaji wangu pia huchanganya na spoken words.
Naam. Spoken word artist.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, huyo ni kijana ambaye anajiita The Prodigal Son, na kama ulivyosikia kutoka kwake, yeye ni msanii wa Injili ama ukipenda gospel artist, na vile vile anafanya spoken word. Gani kwa dakika 3, hebu tuchapie ilikuwa namna gani ile?
Sawa sawa. Okay. This is Nellah Boy, the Prodigal son, the one whose death is not his portion. Now, let it go. Eti unabweka, mi siogopi vitisho vya majoka, vitendo vikwapi. Mi mzalendo na tishipu, lazima nipiganie mwaka huu, lazima tujue, na kwenye records namba moja lazima tuapie. Silianza na Karabu na Kadilo akafuatia, nao tuko na Zoom wati, usisahau na Ndumbwe pia, na still bado tuna fight tutoke kwenye giza, tunahitaji light, so Mungu timiza. Na wanaotupiga vita waambie hatuuawi kwa makombora, cause tuko devotion daily, we Bible the Bible daily, prayer after prayer, praising our desire, believe yes ndio dawa, na kila siku kila kitu sawa sawa.
Naam, mtazamaji, hicho ni kionjo tu ya kile ambacho Prodigal Son kama ulivyomsikia anakifanya. Anasema ilianza na Karabu na jamaa mwingine hapo, sasa hivi wako na Zoom Mwati na jamaa mwingine pia wameweza kumtaja hapo. Kila siku devotion ndio kusema. Pengine Prodigal Son, nikuulize tu, labda wewe ni mwanafunzi ama labda pengine wewe ni mtu ambaye sasa hivi unajishughulisha na mambo gani?
Mimi ni mwanafunzi katika kidato cha tatu, tuseme saa hii katika education mwaka ndio unaisha, so next term ama tuseme next year naingia form 4.
Naam. Naam. Aha. Okay, sasa hivi uko form 3 na pengine majaliwa pale mwakani utakuwa unajiingiza kidato cha 4.
Ndio.
Sawa sawa. Na pengine tuweze kuangalia katika huu usanii wako huu wa poet, tuweze kukita mizizi katika huu wanashairi ambao umeweza kujiingiza kwao. Pengine ulianza lini huu wanashairi?
Si kitambo vile sana, tuseme niko na kama miaka 2 Tangu nianze kuimba huu hizi spoken words niko na miaka 2, lakini kabla hii spoken words nilikuwa ninaimba gospel na hivyo hivyo bado niko kwenye gospel, lakini kwa sababu nimeona kwamba niko na uwezo kabisa katika kufanya spoken words, ndio nikasema acha nijaribu.
Naam. Miaka 2 nyuma.
Okay. Lakini sana sana wewe kunazo nyimbo ambazo pengine labda umeweza kuzitunga wewe mwenyewe ambazo sasa hivi umerekodi labda?
Niko na nyimbo tano zenye nimetunga mimi mwenyewe, lakini ile nafasi ya kurekod ndio bado sijapata, kwa sababu tukiangalia katika wanafunzi wangu, ningetaka pia nifaulu sana katika masomo ili katika kipaji changu pia niweze kujitegemea mimi mwenyewe.
Naam, naam. Naam. Au sio?
Eh.
Asante sana. Anafahamika kwa jina The Prodigal Son, mtazamaji wetu. Tuko naye ndani ya Dunda TV tukiweza kuangazia talanta yake, ikiwa ni wanashairi ambao ukipenda The Poet. Ana deal na mambo ambayo ni mambo ya wanashairi. Amekuwa akivuma sana katika mitandao ya kijamii, katika shule yake anayosomea hasa Kilifi Township. Amekuwa akionekana mbele ya gwaride kila siku ya Ijumaa akiweza kutoa nyimbo zake za Injili na hasa zile nyimbo ambao ukipenda mashairi yale ambayo anayatoa kila mara. Tumeweza kuzungumza naye, lakini hata hivyo nakupa fursa wewe pia nawe uweze kuuliza swali lako, maoni yako kuhusiana na kijana huyu The Prodigal Son ni gani? Tuma maoni yako kwa nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 0707 083129. Nambari ni 0707 083129. Facebook, Instagram, Twitter, nenda pale katika comment box yetu alafu dondosha ujumbe wako. Kufikia hapo mtazamaji, wacha nikomee tu hapo, niitilie kikomo, lakini hata hivyo una nafasi ya kuendelea kupokea matangazo yetu pindi tu tunapokuwa tunadondosha kwenye kichupa chako cha YouTube. Usiende mbali, subscribe na comment pale. Hata hivyo tunakuja na talent nyingine moto ndani ya Dunda TV. Kutoka kwangu Jimmy Mambo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha video hii, akiwemo Benson Mwamele cameraman wangu na Renata Lozi mhariri na mtayarishi wa vipindi katika kituo hiki, nasema asante sana, bye bye.